Sasa jamaa aliposikia kelele za mwizi, zile pesa akaenda kumwekea madam kwenye gari, akamwambia madam, naomba unisaidie, kuna watu wananifukuza kwa ajili ya hizi pesa, kaa nazo nakuja. Akawa ametoka, madam akawa anashangaa, anajiuliza huyu jamaa anafukuzwa na nini? Akachukua zile pesa kisha akahifadhi kwenye mkoba wake. Unaona, ukisikia bahati mchana kweupe ndo hii. Zile pesa akawa ameweka zote, akaweka kwenye mkoba, unaona, alafu akatulia kwa pembeni hapo, akajifanya kama hajapewa pesa yoyote. Mume wake ghafla akarudi, unaona. Sasa alipofika mume wake kwenye gari, akamwambia mke wangu uko poa? Mke wake akasema mimi nipo sawa. Sasa mke wangu, mimi nilikuwa naona tuanzie kwanza pale sheli tukaweke mafuta, alafu kisha ndo tuende nyumbani, kwa sababu mafuta hayatoshi kabisa kutupeleka nyumbani. Au wewe unaonaje mke wangu? Mke wake akasema basi sawa. Alafu kingine mke wangu, mimi sipendi kabisa ukose amani. Sipendi ukose amani, nione eti kuna mtu anakuchezea chezea wewe. Mimi sitoweza kuvumilia upumbavu wowote. Si unanielewa? Akasema usijali baba Chanja, usijali, mimi nipo sawa. Basi kama upo sawa, tunaweza tukaendelea na safari. Alafu kitu kingine, sitaki kabisa kukuona ukiwa na mawazo. Akasema usijali, mimi mwenyewe sina mawazo, niko sawa. Yaani unatakiwa tu nizoee. Ghafla sasa yule jamaa akawa amerudi pale, anamwambia madam, basi naomba unipatie kiasi changu cha pesa niondoke, nisaidie pesa nilizokupa mimi niondoke, wewe bakiwa na kidogo tu, unaona, bakiwa na dola hata 10, zile zingine nipatie zote. Yule madam akasema dola 10? Wewe umeniachia pesa gani hapa? Akasema madam, si nimekuja hapa nimekupatia pesa, wewe unasema leo sijakupa pesa? Nimekupa pesa sasa hivi, nilikwambia unisaidie ushike pesa zangu. Yule madam akasema we kijana umechanganyikiwa, umechanganyikiwa. Mume wangu huyu usimsikilize, anasema eti kaniachia pesa mimi. Umeniachia pesa mara ngapi? Akasema madam, si ni wewe kabisa au nakufananisha? Akawa anamwangalia mara mbili mbili, anasema madam, ni wewe nilikupatia hizo pesa hapa, nipe pesa zangu niondoke. Unaona, kumbuka mume wake alikuwa atambui kwamba tatizo ni nini au shida ni nini. Sasa ngoja tuone episode ya pili itakuwaje. Je, jamaa ataumbua ukweli ama itakuwaje?